Yaani kwa kufuatana na nilivyoona kwa siku ya leo, viongozi wangu walivyokuja hapa nimefurahishwa, na ndio maana najitoa mimi kama mimi, sababu nilikuwa sitaki kabisa kwenda kujiandikisha, lakini naamini mimi na wengine ambao wamekata tamaa kwenda kujiandikisha, tukajiandikisha wote.
Jina naitwa Sofia Deogratias Kioja, mkazi wa Kibo Milala Shongo.
Naitwa Melesiana Chahela Adam.
Ndio.
Kwa siku ya leo nimefurahishwa na kitu kimoja, maana toka tunahangaika na hii daraja hatujawahi kumuona mkuu hata mmoja kaja kuangalia shida tulizonazo, lakini kwa siku ya leo nimefurahishwa kuwaona wakubwa wetu kuja kuangalia na shida tunazozipata. Kwa hiyo ndicho nilichofurahishwa. Na kwa namna hiyo, kwa sababu kuna wengine zaidi wengi sana na wameshagairi hadi kwenda kuandikisha kwa ajili ya kura, lakini kwa hili niko makini kwa sisi na wengine kwenda kuandikisha, kwa sababu tayari na uhakika daraja letu takaa tayari muda wote.
Yaani kama wanavyosema hivyo, tukiona mkandarasi akafika hapa tutashukuru, kwa sababu masika watoto wetu hawasomi, hawaendi shule, mto unakuwa umejaa, hawavuki, inabidi tu akae nyumbani. Kwa hiyo sisi masika watoto wa huku waga wasomi. Kwa hiyo tukiona mkandarasi ametua hapo tutafurahi sana.
Tulia mzee baba, tulia mzee baba. Nilipotoka na mzigo mwenye bosi nikamwambia kwa kweli mzigo wako sitafanya kwa sababu daraja, changamoto ni daraja.
Ndio, leo viongozi wameweza kutembelea hapa. Tuko na mstahiki meya manispaa ya Mpanda, tupo na meneja wa TARURA. Wanasema kwamba ndani ya wiki moja wanakuja kumkabidhi mkandarasi kuanza kujenga daraja hili. Kwanza kufika kwa viongozi hao na kauli zao kuna kutia faraja namna gani?
Nimepata faraja kubwa sana kama bodaboda na mwananchi wa eneo hili. Mimi nakaa Mirupwa, lakini mimi kazi yangu kubwa ni bodaboda. Kwa hiyo nimepata faraja sana, watekeleze na Mungu.
Hili litatengenezwa muda wote. Kwa hiyo mimi kama mimi niko tayari kwenda kujiandikisha sasa, tofauti na zamani ilivyokuwa.
Yaani kwa kufuatana na nilivyoona kwa siku ya leo, viongozi wangu walivyokuja hapa nimefurahishwa, na ndio maana najitoa mimi kama mimi, sababu nilikuwa sitaki kabisa kwenda kujiandikisha, lakini naamini mimi na wengine ambao wamekata tamaa kwenda kujiandikisha, tukajiandikisha wote.
Leo ya kutembelea miradi ya TARURA, mimi kama meya wa manispaa na naibu meya, lakini tumeambatana na injinia na mainjinia wenzetu wa TARURA. Nini kilichotuleta huku ni kuja kupata maelezo ya injinia wetu wa TARURA au wenzetu wa TARURA kwamba tunafahamu kwenye bajeti ya mwaka 2024/25 tulipanga pesa za kwa ajili ya kuja kukarabati barabara. Na hii barabara kwa kweli wananchi wamekuwa wakipigia kelele kwa muda mrefu, lakini mheshimiwa diwani nakumbuka na nadhani Engineer Simon atakuwa anafahamu, ilikuwa kila kikao cha baraza ni barabara hii ya Milala Shongo, Milala Shongo, Milala Shongo. Na kwa kweli tukashukuru kwa sababu kwenye safari hii tulikuwa tunasema yani kama barabara hii isingekuwepo kwenye budget ilikuwa ni ngumu sana budget ya TARURA kupita. Na hata kwenye baraza tulikuwa tumewaeleza kwa sababu yamekuwa malalamiko ya muda mrefu. Lakini tunashukuru wenzetu wa TARURA waliliona hilo wakaweka kwenye budget kwa fedha hizo za kupitia mfuko wa jimbo, na sasa barabara hii inakwenda kutekelezwa. Na umesikia hapa manager anatueleza kwamba milioni 500 zitakuja kwa ajili ya kukarabati barabara hii ili ifike Milala Shongo, lakini inaanzia pale pale Misunkumilo. Kwa hiyo kwetu sisi kama manispaa ya Mpanda tunaona ni faraja na itatusaidia pia kusaidia kusafirisha mazao, kusafirisha wananchi wanaotoka kwenye eneo hili. Kwa hiyo tunashukuru sana. Rai yetu kama alivyosema manager kwamba baada ya wiki moja mkandarasi atakuwa amekabidhiwa kazi hii. Tunaomba mkandarasi aanze hii kazi kwa wakati, kwa sababu barabara hii inahitajika sana na wananchi. Na ukiniuliza mimi, maeneo ambayo yanatakiwa awahi kuja kuanza ni kwenye eneo hili la daraja. Kazi ipo kubwa, lakini sio kubwa sana. Kama akijipanga vizuri anaweza akawahi akachepusha mto kama tulivyoona pale tulivyopita pale kata ya Shanwe na Misunkumilo, akawahi akafanya hiyo nani ya kuchepusha mto, na huu mto sio mkubwa sana, ni kijito kidogo, anaweza akafanya hiyo na akaendelea na kazi, ili sasa tunakokwenda kule mbele akamalizia zoezi la barabara kuunganisha upande huu na upande wa pili.
Kimea. Hapa ni eneo ambalo tutakapojenga daraja la mawe kwa ajili ya kuunganisha Milala Shongo na Misunkumilo. Ni eneo ambalo tumelipangia Fedha kutoka mfuko wa jimbo kama tulivyopitisha kwenye vikao mbalimbali vya manispaa ya Mpanda, na hii ni bajeti ya mwaka 24/25 ambapo mpaka sasa tumeshampata mkandarasi na baada ya wiki moja hivi atakuwa tumeshamkabidhi huu mradi ili aanze kujenga huu mradi, na ni mradi ambao utachukua gharama ya shilingi milioni 500. Kwa hiyo tunatarajia ndani ya miezi 6 ijayo hiki kivuko tutakachokijenga hapa cha daraja la mawe na barabara yenyewe itakuwa.